Tumefunga safari mpaka huku Kitunda kwa ajili tu ya kumtafuta kijana ambaye amekuwa akilalamika kwamba hapati usingizi eti kwa sababu anampenda bidada mrembo. Unamkumbuka yule kondakta mrembo ambaye alijipatia umaarufu kutokana na urembo wake, lakini pia kazi anayoifanya kwenye kampuni moja la basi, na huyu ni Nice. Sasa kuna kijana ambaye amekuwa akilalamika kwamba anampenda sana ama kutamani kuwa na Nice, huenda kutokana na umaarufu wake ama ni mapenzi ya dhati. Sasa sisi tuko hapa, mimi ni Sami Baby na hii 69Mediatz, nyuma ya kamera ni Jungo Grafa. Tuko hapa tunazungumza naye kijana huyu ambaye hapati usingizi kisa tu bibi Nice Moshi ambaye ni kondakta wa magari. Tuko na kijana ambaye nilikujuza kwamba amekuwa akilalamika kwamba anampenda tu ama kumwelewa bibie kondakta huyu Nice Moshi, na tuko naye hapa. Mambo kwa majina?
Mambo poa. Kwa majina yangu naitwa Official King Mzee Wembe. Ndio.
Sawa King, wakati nimekutana na wewe kuna kitu ulinigusia kwamba umekuwa ukipitia changamoto na tunaelewa ni kiubinadamu kuhusiana na Nice Moshi. Hii situation ilianza lini?
Hii situation ilianza kipindi cha muda mrefu, sasa hivi na kama mwaka hivi toka nimeanza kumfuatilia Nice, kuangalia video zake kwa pale Instagram kwenye account yake official ya Instagram ambayo ina karibu followers kama milioni ngapi, kama milioni na hivi. Nilikuwa nikiangalia zile video zake anazoposti, jinsi anavyokuwa anaweka mapozi yake kwenye account yake ya Instagram, kiukweli na jinsi alivyo yule mtoto mimi nikatoka kumuelewa. Ila nikajua jinsi gani ya kumpata ndiko kidogo ikawa changamoto. Lakini ni mtu ambaye sasa hivi mpaka ananifanya silali, chakula sili, usingizi sipati kwa sababu ya urembo wake na jinsi alivyo mrembo yule mdada.
Tangu umeanza kupitia hiyo situation umewahi kufanya jitihada zozote za kumtafuta Nice kwa ajili ya kuzungumza naye? Huenda kibinadamu atakuelewa.
Kikweli nishafanya situation za kumtafuta, nishapambana sana kumtafuta, hasa hasa pale kwenye account yake ya Instagram. Nishajaribu kumDM mara, mara, mara kwa mara, hata jana nimemDM lakini sijapata majibu yani ya kunijibu kwamba amenijibu, labda amenipa namba yake. Imekuwa ni ngumu upande wa hapo. Yeah.
Nice ni mwanadada ambaye amejipatia umaarufu mkubwa pia kutokana na urembo wake.
Ndio.
Unadhani anaweza kuruhusu ama kukujibu hizo DM zako ambazo umekuwa ukimtumia? Na nategemea ulikuwa unamtumia umeziandikaje?
Yaani kuhusu kunijibu DM au kuni apply DM zangu nilizokuwa namtumia kwenye Instagram ya account yake, naamini kinaweza katokea ikawa kama ni bahati akaweza kunijibu, na akishanijibu nitajisikia faraja sana, maana imekuwa sina amani, sina raha, hata chakula kipiti. Yani hapa na siku mbili sijala. Yani kila mpaka simu yangu kubwa nimesave picha yake kwenye screen. Yani nimetoa picha yangu, nimeweka picha yake. Imagine. Nilikuwa nimeweka picha yake, yani nimeweka picha yangu, ila nimeitoa nimeweka picha yake. Yani kiasi gani mnavyompenda, kiasi gani ambavyo silali sipati usingizi kwa ajili ya Nice Moshi. Yani nampenda sana Nice Moshi.
Na zile DM unazo?
DM hizo zipo, ziko kwenye nani yangu, zipo kwenye nani yangu, kwenye simu yangu.
Kwa hiyo tukizihitaji tunaweza tukazipata.
Mkizihitaji, la sasa hivi si nimeacha charge, lakini mkizihitaji naweza kuzipata.
Na mara ya mwisho kumtumia DM wa Insta ilikuwa ni lini?
Na naamini kumtumia DM mpaka kucomment na Nice ilikuwa ni kama jana, pia ni DM na pia nikatuma comment pale kwamba mimi Nice nakupenda. Kama basi huko kwenye DM haingii, basi hata kwenye comment yaone pale kwenye posti zake anazoposti pale, nimempost, nimeweka makopa kama 20 hivi ya love, yani kumuonyesha Nice nampenda. Basi hata anielewe ili moyo wangu uwe na amani, sije nikafa na vidonda vya tumbo kisa njaa. Yaani kumpenda nampenda mpaka naumwa mtoto yule, mtoto wa Kichaga.
Tangu umeanza kucomment kwenye posti zake ama kumtumia DM, hata mara moja amewahi kukujibu japo hata kwa kutumia emoji tu?
Hajawahi kunijibu hata siku moja, lakini mimi napambana, natamani hata nifike mpaka kule alipo kwenye ofisini kwao kule Tilisho.
Kipi kinakushinda kwenda kule ofisini kwao kama umeona DM zako hazijibu na unafahamu ofisi yake iko?
Napafahamu alipo, lakini naweza labda nikachoma nauli nikaenda nisimkute. Yani ndio nachokiwaza, unaweza ukafika kabla ratiba yake ya kufika pale hujui. Yani sina ile ratiba kamili kwamba Nice anapopanda kwenye gari, Nice ni conductor wa basi ya Tilisho, anapokuwa ameondoka mkoani kurudi huku anarudi siku gani, hicho ndio kitu ambacho sijui. Yani kitu ndio sijui kama anaendaga anarudi muda gani. Hicho kitu ndicho kinachoniumiza sana moyo wangu.
Lakini unatakiwa uvae ujasiri kama mwanaume, unajitoa mwanga unaenda. Kama uliweza kumtumia kumDM na kucomment makopakopa, unashindwa vipi kutoka hapa kwenda mpaka kule kwenye ofisi zake na kumwambia ukweli?
Na mimi ipo siku nitaenda, lakini mimi naona vile kumfuata moja kwa moja ofisini na kumwambia labda anaweza kani crush akanitolea maneno ambayo hayafai. Unajua mtu ukifuata ndani ya ofisi afu namwambia Sehemu ya ofisi yake ukaanza kumwambia maneno sio nakupenda Nice, anaweza kaona kama ni ushamba pia akakudharau yani kwa kiasi fulani yani. Ndio maana nikaamua labda leo ni ndugu zangu waandishi wa habari nije niongee ile jambo ile linanikosesha usingizi yani, kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na ningetamani awe wife material wangu, na wewe nikiwa naye hadi mwili wangu naona nimekonda kwa ajili yake, nahisi mwili wangu utaongezeka. Namuwaza sana Nice, nakosa kula, nakosa kunywa, yani sisikia hata njaa kwa ajili ya Nice. Nahisi nikimpata moyo wangu utakuwa na amani sana kuliko hivi ninavyokaa nateseka na hangaika. Yani sina amani kabisa, mpaka ndugu zangu wananiambia nioe, naambia mimi bila kumuoa Nice bado roho yangu haijaridhika.
Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni comedian, ya mimi nafanya comedian, pia mimi nafanya tu shughuli za kawaida tu, sababu ni mpambanaji tu, ni kijana mpambanaji, sina shughuli maalum, ni mtu wa kuaswa na aso ya.
Unafikiri kutokana na kipato chako ama hadhi yako Nice anaweza akakuelewa na kukupa nafasi ya kuwa mume wake?
Kuna kitu wanasema walishaimba hadi wasanii wanasema mapenzi hisia. Naamini kama ni mapenzi hisia, hata kama sina kipato kikubwa kama yeye au sina umaarufu mkubwa kama yeye, kama mapenzi ni hisia, anaweza akanikubali na anaweza akanipokea nikawa mume wake na nikamuona tukaishi maisha kama mke na mume au naweza kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu utajiri ama umaskini haujalishi mtu asikupende. Naweza mtu akakupenda mtu yoyote, yani mradi ile moyo nini na roho zimegusana ama hisia. Unajua mapenzi hisia, kwa sababu mtu kama hata ungekuwa tajiri kivipi, unaweza kukuta matajiri anampenda maskini, hivyo tu mapenzi waga ni hisia. Yani kama mimi hapa nilipo, we mpaka kutoa picha yangu, ni kwanza nilikuwa nimeweka picha ya mamangu kwenye screen, nikaja nikaweka ya kwangu, baadaye nikasema naye anyway, nikatoa ile ya mama pia nikatoa ya kwangu, nikaweka picha ya Nice Moshi. Wewe jinsi gani ninavyompenda yule mdada, jinsi gani ambavyo ananitesa moyo wangu, sipati usingizi, silali, nakosa amani kabisa Nice. Popote ulipo Nice, na kuomba jamani, namuomba sana Nice anionee huruma mtoto wa mwenzie, nisije kafa na pressure na mawazo.
Okay, vijana wengi wanaogopa kuwafuata wanawake ambao wana pesa ama matajiri na kuambia ukweli. Wewe ujasiri huu ulianzaje kupata kujiamini kiasi kwamba mpaka ukamDM na uka una comment kwenye picha zake? Lakini pia Nice ni mwanamke ambaye anavutia watu wengi. Wewe hiyo haikuumizi?
Hiyo mimi hainiumizi, hata kama anavutiwa na watu wengi, kama ingari moyo wake akiamua kunipa moyo wake, mimi niko tayari kumpokea. Yaani ingapo hata ukisema si yuko hivi yuko hivi hajatulia, mimi nimeshampenda yani. Mimi kwake nimeshakufa, nimeshauza, bado kuzikwa tu. Yaani nampenda, nampenda, nampenda yani. Yaani nazidi kumpenda sana sana, na yaani mpaka nitahakikisha mwaka huu Mwenyezi Mungu afanye wepesi, mimi nahisi nikutane naye hivi, hata nimwambie live yani hivi, nitajisikia sana amani, kwa sababu kila mtu yani wanasema kila, kuna wimbo mmoja ashaimbaga msanii mmoja anaitwa Sefu Shabani au Matonya, akaimba kila ndege anatoka kwenye mti aupendao, hata kama una miiba na majani kibao. Yani kama yule nilivyompenda mimi, nitakufa nitauza ese. Yeah.
Okay, sawa. Nice ni mwanamke ambaye anajitegemea na ana maisha mazuri tu. Unadhani kwamba ikitokea hata ameruhusu kuwa karibu na wewe, utaweza kumudu vitu ambavyo anavifanya, huenda kulipa kodi ama kujaza gari yake mafuta, sababu anamiliki gari yule dada.
Nitamudu tu, nitamuomba Mungu.
Unaweza gharama hizo bro?
Gharama nitajitahidi, nitamudu.
Ama umeamua kumpenda Nice kwa sababu tayari ana pesa, kwa hivyo na wewe uende ukalelewe kidogo?
Hapana, mimi sitaki mshangazi, si kulelewa, no. Ila mimi nimempenda kutoka moyoni mwangu, natamani awe wife material, kwa sababu namuona ni mdada mzuri, pia ni mdada mwenye sura nzuri, ni mdada yani kikweli yule Mchaga yule, si nisemeje, yani kashanimaliza, yani viungo vyangu vyote akishavikatakata, yani sijiwezi, niko tabani, yani nishampenda. Sio kama labda kisa ana pesa, kisa ana nini, no. Mapenzi hisia, nishampenda kweli kutoka ndani ya moyo wangu. Ndio maana mimi mpaka leo nimeamua nizungumze ili kwa watu wa media ili mjue hisia, sije nikakaa na jambo linaniuma moyoni naumia peke yangu, yani nampenda sana.
Sawa. Na umejiandaaje sasa kupokea majibu kutoka Nice, huenda mazuri ama mabaya, kama ikitokea amekubali kujibu DM zako ama kuonana na wewe?
Kikweli mimi majibu yote atayonipa nitayapokea, lakini naamini pia mwanamke anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na misimamo, anakupima we mwanaume ukoje. Kama mfano akisema sikutaki na ukasema ukanyongonyea, anaona kumbe alikuwa yuko serious, alikuwa ananitamani. Mimi hata akinikataa, mimi nitazidi kumsumbua tu mpaka atakubali. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Umeshawahi kumpenda mtu maarufu mwingine ama Nice ndo mwanamke wa kwanza?
Mtu maarufu mwingine kwa nampenda sana Wema Sepetu.
Ikawaje?
Nilimpenda mpaka nikamwendea kwa mganga.
Ulienda kwa mganga?
Yeah.
Sasa unamlogaje mtu ambaye humfahamu hata ubini wake?
Yaani kiukweli nilikuwa najua majina ya babake, lakini ilitokea ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda toka long time ago, kipindi yuko Miss Tanzania.
Kwa hiyo kumbe ni mwanaume hatari, mpaka kwa waganga unaenda kuloga wanawake.
Yaani nikimpenda mtu mimi naenda kuroga.
Huoni kama ni hatari hiyo? Wanasema dawa zinaishaga vibaya.
So, yani sio Yani zikisha nakuwa kidogo nisha faidi faidi unyunyu unyunyu kidogo nishanukia.
Kwa hiyo hata Nice utamroga. Umeshawahi kukataliwa?
Kukataliwa nishawahi kukataliwa. Yani nishakataliwa sana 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 mpaka nikapata hasira yani. Nikatamani kujiua kisa nimekataliwa yani.
Ulikataliwa kwa kusalitiwa ama tu kwa kumtongoza mtu akakataa?
Yani mimi nilichokataliwa kivipi, nilimpenda dada mmoja mzuri tu, nikamnunulia mpaka nguo yani. Akazivaa hizo nguo, sio amezivaa ameenda tena kuchiti na mwanaume mwingine, nilijisikia vibaya sana.
We usiniambie. Kwa hiyo toka hapo tena ukawa na mahusiano ama uko single mpaka sasa hivi?
Niko single mpaka sasa hivi yani.
Single mwaka wangapi huu?
Sasa hivi ni miaka kama 4 niko single. Sina mwanamke, sina girlfriend, sina mke yani niko mwenyewe yani kiujumla.
Kwa hiyo unategemea Nice ndo alivunja ile kufuli la usingo wako.
Natamani yani Nice awe ndio number 1, avunje usingo wangu, nifurahie uhusiano, nifurahie mapenzi, nisikae mwenyewe kuumia moyo wangu yani.
Utakubaliwa kaka? Ama tuchague kuzika ama kusafirisha?
Ndio hivyo lazima uchague mawili katika kupata ama kukosa, lazima uyachague. Huwezi ukasema mimi napata moja kwa moja, no. Wewe uko ndani ya moyo wake. Siwezi kuwa ndani ya moyo wake kwamba yule atanikubali au atanikataa. Yeye anayejua ni Mwenyezi Mungu naye moyo wake jinsi atavyolipokea hilo jambo.
Ikitokea sasa hivi Nice amekuita uende ukaonane naye, utafanya maandalizi gani?
Ndio. Maandalizi tutafanya kwanza, nitanyuka pamba kali.
We unazo
Yani ninazo yani nitaulamba Kinyamwezi mpaka mwenyewe.
hela ipo lakini.
Hela ipo, akiona mwenyewe anasema yes, huyu kijana ndio huyo handsome boy wa dunia ndio huyu hapa ya. Yani lazima nitafanya hivyo kwa sababu yule mtoto nishatokea kumpenda.
Vitu gani unavizingatia ukiwa kwenye mahusiano?
Vitu ambavyo navizingatia kwa kwenye mahusiano kwanza ni kujilinda, ni kujilinda kivipi? Yani kuweka ile heshima mwenzangu niliokuwa naye ili kumheshimu, ili pia yani siwe na ni mtu wa kutamaa tamaa. Unajua sisi wanaume tumeumbiwa sana tamaa. Unakuta mwanaume akikaa, inaweza kuona msichana ana nani, ana nini? Wanasema nyash, ana nyash. Halafu akipita ambaye ana nyash unashangaa anamtolea macho. Unaweza kuwa ni mwanaume una mwanamke mwenye, yani tumeumbwa hivyo tamaa. Unaweza kuwa una mwanamke ana nyashi, akipita mwembamba unamtamani. Unaweza kuwa na mwanamke mwembamba akipita mwenye nyashi unamtamani. Yani wanaume sisi tumeumbwa tamaa kiukweli, sitaki kudanganya. Wanaume tuna tamaa sana. Yani kila kitu unakitaka wewe kama fisi. Mfupa unautaka, nyama unaitaka. Sasa mimi kwa Nice akinikubali, mimi ni yani ni wake peke yake tu dunia nzima.
Ushawahi kuchiti?
Kuchiti? Sijawahi kuchiti.
Una uhakika?
Uhakika upo, sijawahi kuchiti.
Wanasema kuna mwanaume ambaye hachiti.
Mimi ndo sijawahi kuchiti kabisa yani.
Aya, kwa kumalizia, kipi kinakuvutia kwa Nice?
Kinachonivutia kwa Nice kwanza jinsi alivyo mweupe, jinsi alivyo figa ile, jinsi alivyo, yani kiujumla Nice alivyoumbika mimi, yani kaumbika vizuri Nice yani.
Haya bwana, sisi tunamalizana hivyo. Mwambie neno la mwisho Nice kama akikutazama kwenye video hii.
Nice Moshi, naamini ndio jina nalotumia sana kwenye mitandao yake ya kijamii. Mimi Nice nakupenda, naomba unikubalie niwe mume wako, nikuoe, tuishi pamoja, nikupeleke hata nyumbani kwetu Bukoba. Hata wazazi wangu wakakuone jamani. Nakupenda sana. I love you so much Nice, naomba unikubalie mtoto wa Kichaga, usiniache kuumia. Na kuomba pia kama utakuwa unatazama video Nice popote ulipo, tutawasiliana kupitia namba zangu za simu ambazo zinapatikana pia WhatsApp, ambazo ni 06 95 70 95 88, 06 95 70 95 88. Nampenda sana Nice na atanifanya nife mwaka huu. Nampenda, nampenda yani kiukweli nishafika.
Haya bwana, kila la heri.
Nashukuru sana na Mungu Mwenyezi Mungu awabariki sana 69 Media.